Shukuru.
Even you can agree with us that such things have never occurred.
Yes.
And rest assured that this is the first and the last. Since I resumed the office of the Speaker 2023 December, I think today is when that thing has occurred, and it will never.
Yes.
And we have managed them. You see, the two have been pushed away. It will never happen. And
I think there are some of the individuals there. I think we can go as we talk with them, if you don't mind, because of he's trying also to secure his position, right? We can go and maybe talk to those individuals. We can go this way. Yes. Yes. Hello, sir.
Yaje?
You good?
Good.
Eh? What is your name and what can you say about this? You can speak as we head this way.
Oh, tunaenda hivi.
Yes. My cameraman, you can go to the other side.
Yes, kwa majina I'm Goge Ndongo and acha niruke hapa kwanza. Kwa leo umeona vile kumeenda, si kupenda kwetu, lakini kuna wengine wetu ambao wanatumiwa na ile siasa za ghasia na nini, lakini we have condemned, na sisi hatuyuko hapo kwa kutoa ghasia. Nyinyi kama watu wa media mmekuwa watu wa hapa na tunawashukuru, lakini msiogope ama mtense. Hii ni mambo tuta control. From tomorrow you have a disciplinary committee na tutaendelea kunini.
Yes. Now you as an individual, what can you maybe convince even the public, even, right now, maybe even the security agencies of the country, the police maybe walikuwa na watch na wameona like this area might be insecure.
Yes.
How can you convince them, the police?
You know, there is no mark that track it's mad person.
Yes.
Hata hapa tuko na yule mwendawazimu, si kila mtu hapa ni waghasia, sababu tulikuwa tumeendelea vizuri, but kufika hapa mwisho mmoja tu ama wawili ndio wamekuja kuharibu. So kutoka kesho, huyo mwenye ameharibu tunamjua, he is our member, we cannot disown him.
Yes.
Hatuwezi kusema si wetu, ni mtu hapa na tunamjua. We will work on it and it will never repeat itself again. Yes.
We will, okay, what maybe give out an hint. Unajua hii ni kitu yenye inahusiana na security, and remember this is the center of the city, and maybe chaos zinaweza leta very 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 big
Yes. Na ndio nimekwambia tunajua ni kitu delicate juu ni inahusiana na security.
Yes. Yes.
We are working on it. Hata kesho mtaona vile mambo itakuwa. Lazima ikukue na discipline. Sio ati tunafika mahali tunaanza ati kuvurugana nini, huyo akisema mambo yenye hainifurahishi ati na tunapigana. Hapana, we will have a tolerance in political. We must have hiyo kitu.
Yes. Yes.
Si lazima ati useme mambo yenye inanifurahisha.
Yes.
Hapana, wewe unasema yenye unaona ni mzuri in a way that sitakasirika. But hata ukisema vile nitakasirika, sifai kukasirika. Yes.
Now that I have got another individual here, sijui kama maybe tunaweza msikiza.
Sikiza pia yeye.
I think everybody atapata nafasi, mnaweza kuja, everybody anaweza pata nafasi ya kuzungumza. Now that at least tukienda kumalizia, unaweza ambia nini watu kwa sasa?
Yeah, kitu yenye ningetaka kuambia watu si jambo mbaya ati imetokezea vile watu wanafaa kuicondemn, na pia tunafaa tuangalie na interest ambazo ziko kwa hii nchi na pia kwa bunge la mwananchi. Tunajua wanasiasa wamehusika, pia kuna watu wana finance process ya kuvuruga bunge la mwananchi. Ndani yetu kuna watu wanapatiwa pesa kuzuilia mtu asiongee kitu yoyote negative dhidi ya entity tofauti. Similarly, kuna wale wenye passionate wanaongea kuhusu zile vitu zenye zinauguza wananchi na wananchi wanataka kuzisikia. Hii jambo imetokezea leo, sidhani itakuwa kizuizi kwa bunge la mwananchi. Si mara ya kwanza, na mtu yote iko pale nje asisikie akiwa muoga ati anaweza kuja bunge la mwananchi.
Yes.
Political process ni dirty game, imekuwa hivyo. Ni sisi tunajaribu tu kuidefine itoke kwa dirty ikuwe kitu progressive, na kukosagi kasoro kwa watu, kwa watu 100 kukosagi mtu mmoja iko na kasoro.
Yes.
Kwa hivyo jambo ambayo imetokezea tuna expect itakuwa ikitokezea, lakini si kumaanisha mtu yeyote akuje hapa asikiwe na uoga ati hawezi taka kuja kutoa views zake. The same same tunataka tu kuonya serikali kuu kuambia je, ni haki ya kikatiba ya watu kuconvene, kupatana, kufanya maandamano, kufanya procession, kuketi hata kuassociate pamoja. Hii ni association ya wananchi ambao wamesikizana wanataka kukaa pamoja, lakini mmoja wao akikuwa hatataka kukaa na watu, sisi tu tutafuata katiba kusema je, okay, umefanya violation hii na hii, ukichapa mwenzako ujue umeviolate Haki ya mwingine. Kwa hivyo tutaomba mechanism ya bunge la mwananchi address hiyo kitu. Sisi hatuwezi peleka mtu police station juu polisi hao ni kazi tofauti. Sisi kama bunge tumejiregulate na tuko na mechanism ya kuzuia mtu asifanye tendo kama ile.
Yes.
The same same tunasema wenye wanatuma watu, wanasiasa wanatuma watu wapitishe ajenda fulani ama watu wa defend msimamo fulani, hao wanasiasa ndio tutachukulia hatua ya kuambia ndio wanavuruga wananchi, wanapigana.
Thank you so much, sir. So what may be, would any word now, the last word you can give the mwananchi for those maybe who are watching right now?
Mwananchi kwanza ni kuwaambia sisi association ya bunge la mwananchi inakaribisha watu wote. Kando na kuwa na bunge la mwananchi hapa, kuna baraza la taifa pia ambao ni initiative ya hapa bunge la mwananchi. Kama bunge la mwananchi utasikia imekulemea kidogo, unaweza tafuta wanamemba wa baraza la taifa, unaketi nao chini, mnapitisha mijadala, maana tunakuja kugundua hapa ni more of a policy making. Hapa ni majadiliano ambayo inafaa kutengeneza sheria fulani ambayo inagandamiza wananchi, ndio unaona wanaongea hapa. Lakini nao baraza la taifa tunasukuma kwa parliament action ile ya sheria fulani ibadilishwe, kipengele fulani ibadilishwe. Kwa hivyo hapa ndio penye mawazo yanachipuka ambao tunafikiria inataka kusaidia mwananchi.
Kuna mwenzako hapa maybe ni kama kuna jambo.
Asante sana.
Yes, unaitwa nani na unatokea sehemu gani?
Naitwa Vincent Etemesi.
Yes.
Mimi natoka hapa Ruiru. So mi ni member hapa kwa muda sana, tumekuwa na hapa muda mrefu, hatujakuwa na mambo kama hii. So na condemn hiyo kitendo kabisa.
Yes.
So mi najua kuna zile measures zitachukuliwa na spika wetu hapa, hata kama ni kuban, atabani hao wawili wasi kwa muda fulani. Kwa hivyo kuna hatua itachukuliwa, sio wataenda hivyo scot free.
And according to the information maybe you have, who are these individuals?
So
From which party maybe might they come from?
no, I cannot have information more than hapo kujua kama they are our members, ni members wetu, so tuwezi avoid, ni wenzetu. Sasa kulingana na mambo maybe kama wametumwa ama there is anything vita hapo, tuwezi manipulate. So wacha watu waendelee kuwatch kila kitu hapa vizuri.
Yes.
Sisi tuko intact kabisa. Tunajaribu tuone sergeant at arms wakuwe hata kadhaa ndio wakuwe wana maintain hiyo, wa regulate hiyo in case kuna chochote kinaweza tokea, wanaweza maintain.
Yes. Yes.
Yeah, hiyo itakuwa better.
The last word to Kenyans. Last word.
So mi naambia Wakenya.